Watu wengi tunashindwa kuelewa hizi falme mbili namna zinavyofanya kazi. Falme ya giza inafanya kazi kwa vitisho, hofu na kelele, lakini falme ya nuru inafanya kazi kwa imani na uvumilivu, na hapo ndipo tunapochanganya watu wengi. Sasa nataka nizungumzie hili swala la corona. Mwanzo kabisa Mungu alipoachilia unabii ndani yangu, aliomba taifa ligeuke, watu tumrudie, tugeuke, na kweli tukageuka, watu tukaomba. Sasa wengi tumejifunza kuomba, lakini hatujajifunza kupokea. Ni kama wiki tatu zimeshapita sasa hivi, wiki tatu nyuma, Mungu akawa amenipa tena taarifa, waambie watu wangu corona nimeshaifuta katika ulimwengu wa roho, lakini ninachokitaka kutoka kwao waombe maombi ya shukrani, waseme Mungu asante kwa kutufutia. Sasa tatizo linakuja kwenye imani. Watu wanatakaga kuangalia vitu vinavyoonekana. Falme ya nuru haifanyi kazi kwa namna hiyo, inafanya kazi kwa imani na uvumilivu. Tarehe 22 mwezi wa 7, kulikuwa kuna taarifa mbaya mbaya zimeingia katika group, watu zikasababisha watu kushuka chini sana kiimani. Ikabidi nimuulize Mungu, hiki ni nini? Mbona kama ujumbe ambao umenipa nimefikisha, lakini watu bado wana hofu, bado watu wanasema kwamba corona inakuja kwa namna hii, inakuja kwa namna hii, itatumaliza. Akawa amesema na mimi neno la kinabii ni katika Ayubu sura ya 5 mstari wa 12. Anasema yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu na mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Akasema haijalishi wanaongea uongo kiasi gani, haijalishi habari za corona zinavuma kiasi gani, lakini mimi peke yangu ndiye ninayetangua mashauri ya udanganyifu, na mikono yao haitapata kutimiza makusudi yao. Haijalishi wamepanga nini kwenye dunia, haijalishi wamepanga nini kwa Waafrika, haijalishi wamepanga nini kwenye taifa letu la Tanzania, lakini Mungu amesema anatangua. Hakuna mikono ya adui ambayo itatimiza kusudi, ikiwa huyu Mungu tunayemtumikia anaishi. Ikiwa Mungu alituambia taifa tugeuke, tumrudie, tuombe, tukaomba maombi ya toba, tukajinyenyekeza mbele zake, hakuna mkono wa adui ambao utafanikiwa kutimiza kusudi lolote. Hakuna. Na akawa amesema pia katika na mimi katika hii Isaya 43 mstari wa 13 akasema, naam, tangu siku ya leo mimi ndiye, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Mimi nitatenda kazi, naye ni nani atakayenizuia? Ni nani atakayemzuia Mungu? Mungu anaposema kwamba nimeshafuta, ombeni maombi ya shukrani, pelekeni shukrani, tumuombe Mungu, tumwambie Mungu asante. Inabidi tutii, maana sisi tumepewa kazi ya kutii tu. Tunaishi kwa imani, wana wa Mungu. Hatuenendi kwa kuangalia vinavyoonekana. Sasa mtu anasema hivi, sijui chanjo, sijui nini. Watakao chanja ni kwa presha zao wenyewe. Unajua imeandikwa kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Haijasema kwamba mwenye haki ataishi kwa imani ya mama yake kwa sababu anaomba. Ataishi labda kwa imani ya babake kwa sababu ni mchungaji. Ataishi kwa imani yake. Ina maana unaishi kwa imani yako wewe binafsi. Sasa unapoamua kusema naenda kuchoma chanjo, ni wewe binafsi na imani yako ndivyo ilivyokukubalia. Lakini wale wenzangu na mimi ambao tunamwamini Mungu, ambao tunaamini Mungu anachokisema, tunasikia Mungu anachokisema, tunatii Mungu anachokisema. Maana kama ni tauni, katika ukisoma Zaburi 91 mstari wa 10 anasema kwamba na tauni haitakaribia katika hema yako, wala tauni haitakaribia katika hema yako. Kwa hiyo haiwezekani ikiwa ni muamini katika Kristo Yesu, hatuenendi kwa kuona vinavyoonekana, hatuenendi kwa kuangalia vinavyohalisia, tunaenenda kwa namna ya rohoni. Na aliwaambia wana wa Israeli katika Hesabu ukisoma 14 mstari wa 28 akasema, waambie kama niishivyo, asema Bwana, kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu ndivyo nitakavyowatendea. Ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wa Kristo, katika hii korona tunamwambia nini Mungu? Kumbuka wana wa Israeli walikuwa na hofu, walikuwa wanaogopa vita. Mungu anawaambia endeleeni kusonga mbele, hiyo nchi nimewapa, nitawashindia. Wanaogopa. Basi Mungu akachoka akasema kwamba waambie kama niishivyo, asema Bwana, kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu ndivyo nitakavyowatendea. Sasa Mungu anatuambia kwamba amefuta korona. Tumwambie maombi ya shukrani, tumwambie Mungu asante. Sisi tunakazana kuangalia uhalisia, na kwengine oh tutakufa, wengine oh sijui nini. Tuwe na imani wana wa Mungu.
Tumwamini huyu Mungu. Mungu hapangiwi kitu cha kufanya. Mungu hapangiwi cha kutenda. Mungu akiamua anatenda na hakuna kuzuia. Amesema mimi ndiye. Amesema mimi ninatangua. Ina maana hakuna shauri ambalo litatengenezwa na mwanadamu na hila za mwovu adui kutuangamiza ambalo litafanikiwa. Hakuna. Kashasema yeye anatangua. Hakuna mkono ambao utatimiza makusudi kwa wana wa Mungu. Hakuna. Na watu wanashindwa kuelewa. Tunaposema kwamba Ukristo, moja kwa moja tumeingia kwenye vita. Sasa hauwezi kuingia vitani ukaogopa kufa. Heri wafu wafao katika Bwana. Wana wa Israeli, kuna wengine walipotoka Misri walikufa, kuna wengine walikufa jangwani, lakini safari iliendelea. Na nchi ya ahadi kilifika kizazi chake. Lakini haimaanishi kwamba huku Misri alikufa. Tuko vitani, tunaendelea, haya mambo ni yapo, sio la corona, litakuja na jingine tena, lakini tunazidi kusonga mbele. Wakufa watakufa, kuendelea tutaendelea. Kama tutapungua wengine tutapungua, lakini wakuendelea wataendelea. Tuko vitani, takiwa tujue kwamba hii ni vita. Mungu anaposema kitu inabidi tumwamini kile Mungu anachokisema. Mungu hajawahi kusema uongo. Mungu hajawahi kudanganya wana wa Mungu. Ninaomba tuwe tuzidi kuwa na imani, tumwamini huyu Mungu ili tusije tukawa na vinywa vya lawama mbele zake, mwisho wa siku tukafanya chukizo. Ameshatujibu kwamba nimefuta. Niombeni maombi ya shukrani, leteni kwangu asante. Lakini tunashindwa kumwambia asante. Tunazidi kusambaza habari mbaya. Habari za Mungu hatusambazi kabisa. Tubadilike wana wa Mungu. Tubadilike sana. Mungu wetu anatupenda. Mungu hajashindwa kutenda, lakini anaangalia imani. Imani Mungu ndicho anachoangalia. Nitakapokuja kwenu nitaiona imani. Mungu anasema nimetenda, lakini bado tunaendelea kuangalia uhalisia. Tubadilike wana wa Mungu. Watakaochanja chanjo watachanja kwa hofu zao wenyewe, lakini tunaomwamini Mungu kwamba anaweza kutenda, tunaamini Mungu kile alichokisema kwamba hakuna kusudi lolote ambalo limepangwa ambalo litatimia. Mungu ameshatangua. Hakuna mkono utakaotimiza makusudi. Mungu tunaamini kwamba yeye ndiye anayetenda. Mungu ndiye atakayetuvusha mahali hapa, kwa sababu tukumbuke kwamba corona ilikuja mwanzo, tuliomba ikaondoka. Kwa nini saizi ishindikane? Tunaweza kuweka imani yetu thabiti kwa Mungu na tukaona Mungu anatutetea kama ile. Kwa hiyo mimi nashauri tu, ishi kwa imani yako ambayo unaona kwamba sindano inafaa, ni imani yako ndivyo inayokutuma. Lakini tunaomwamini Mungu na tunaamini kile Mungu ambacho anatuambia kwamba ameshafuta, tutaendelea kuomba maombi ya shukrani mpaka tuone Mungu akitenda. Kwa hiyo kila mtu ataishi kwa imani yake, na wale ambao tuko pamoja katika kuliombea taifa la Tanzania, Afrika na dunia nzima, tuungane kwa pamoja. Kuna mfungo wa wiki moja wa siku saba, mfungo wa siku saba next week kuanzia Jumatatu, na mfungo wa siku saba katika grupu la maombi. Lakini vile vile hata huku mtandaoni kama ni Gospel Media au huko YouTube au unaangalia unafuatilia kwenye page yangu ya Instagram, tunakukaribisha pia. Karibu sana tuungane kwenye mfungo wa kuliombea taifa letu la Tanzania siku saba. Lakini hatuombei Tanzania, tunaombea Tanzania, Afrika na dunia nzima. Ndio kazi yetu, tumepewa kuomba tu hivyo. Tulichokibeba ndani yetu sio kingine, ni imani tu. Kwa hiyo simamia unachokiamini, fanya maamuzi yako wewe binafsi, usimshawishi mtu mwingine, maana imani tumetofautiana. Maana anasema kwamba lakini aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, wala msimhukumu mawazo yake. Kwa hiyo unaweza ukawa dhaifu bado wa imani, hujamjua Mungu, maana kuna kitu Mungu anakuwa ametenda kwenye maisha yako ndicho kinachokupa ujasiri, kwa sababu unaweza ukachoma sindano ya corona leo na ukafa kesho. Kwa hiyo itafatana, wewe unaangalia nini? Unaamini Mungu kwamba kafuta, utaendelea kumwambia Mungu asante, au unaamini kwamba corona ipo? Kwa hiyo maamuzi ni yako, lakini neno ambalo Mungu ameachilia ni ili kwamba hakuna kusudi lolote ambalo limepangwa na adui litakalofanikiwa, na yeye ndiye anayeokoa, na anasema kama wewe unavonena ndivyo atakavyokutendea. Kwa hiyo ukitenda kwamba ukileta hofu kwamba mimi corona itaniua, ndivyo itakavyokuwa. Nimehudumia watu wawili wenye corona, wanasema kwamba usiguse chombo, usishikane nao mikono, usikaribiane nao, utapata corona. Nimehudumia watu wawili, saizi nimemaliza miezi miwili, sina corona, ni mzima wa afya. Kwa hiyo utagundua kwamba ni roho. Kitu chochote kwanza kinaanza kwanza rohoni, ukisha kilisivu ndivyo kinavyokupata. Kwa hiyo imani yako, na usiige. Kama una imani usiige. Ishi kwa imani and trust God for everything. Heri wafu wafao katika Bwana. Mimi namwamini Mungu, ni nabii, namtumikia Mungu, na kile ambacho anakisema ndicho ninachoachilia. Ameshasema kwamba hakuna, haijalishi kuna kelele kiasi gani, hakuna hata kusudi moja la adui. Mungu anatangua na kufuta. Mungu atawaaibisha kile ambacho wamekusudia.
Haijalishi nini kinakwenda kutokea. Kwa hivyo hatuna hofu wala mashaka zaidi, tunaendelea kumsifu Mungu, tunazidi kumshukuru kwa kila jambo, tukiamini kwamba yeye anaweza, tukiamini kwamba yeye ndio Alfa na Omega. Kama yeye ameweza kuumba dunia na vyote vilivyomo, hawezi kushindwa kuitolea mbali korona, na ameshasema kwamba korona haipo. Kwa hiyo sisi tunaamini, tunaendelea kufurahi, tunasonga mbele na tunawakaribisha sana wiki ijayo katika mfungo wa siku 7. Tuungane wote wana wa Mungu, tuendelee kuitukuza jina la Mungu. Tuna kazi moja tu, sio kusambaza habari za adui kafanya nini, maana asili ya adui ni kelele. Adui siku zote lazima apige kelele ili mambo yake yaende, lazima aweke vitisho, lakini Mungu wetu ni mtaratibu, anafanya kazi kwa imani na uvumilivu. Kwa hiyo tuendelee kuvaa imani na uvumilivu. Mungu anatenda, wana wa Mungu. Mungu anatenda. Mungu akiamua hata leo kuiangamiza dunia anaweza. Sasa kama mtu anaweza kuangamiza dunia kwa siku moja, mbona shetani kashindwa? Ni kelele, ni vitisho, lakini ashawahi kusema labda kapiga taifa moja. Hata taifa moja haijawahi kuwezekana. Lakini Mungu anaweza kuangamiza ulimwengu wote. Kwa hiyo huyo ndio tunatakiwa kumhofu na kumtii na kunyenyekea anachotuambia. Imani zetu tuziweke mbele za Mungu na sio kwenye vitu au wanadamu. Mungu pekee ndiye anaweza kutenda jambo lolote ambalo linatanguliza hofu, vitisho. Hilo sio la Mungu, ni la adui. Na kama la adui na umejua wazi, usiiende hiyo njia, maana ni ya uangamivu. Kwa hiyo nawakaribisha sana kwenye umoja wa maombi. Mungu azidi kuwabariki. Kwa jina naitwa Pastor Riana, lakini vile vile ni prophet. Na wakaribisha sana wana wa Mungu na ninawapenda katika jina la Yesu. Amen.